Futa maana naonekana kama kara miguu ya kuku vile. Jamani, hiyo kuna mtu hapa? Mama Ayubu. Wenyeji. Mama Ayubu. Wenyewe jamani kwenye hii nyumba jamani.
Karibu.
Fanya haraka udugu wangu bwana we. Yaani mimi napiga hodi mpaka nakauka sauti. Ah we bwana we.
Ah, wewe naye ukishafika.
Yaani nakwambia unajua mimi kwa heka heka niko vizuri babu we.
Na nakujua. Mambo.
Poa.
Umefika mapema?
Yaani nakwambia nimefika muda.
Pole, najua hizo kelele ulizokuja nazo.
Yaani muda. Nakwambia mimi kwa heka heka si unanijua asubuhi kushakucha.
Nakujua. Nakujua sana maana hapa. Najua hapa umekuja na kitu kipya cha moto, si kwa kelele hizo.
Yaani nakwambia na ubuyu. Hey.
Nipe shoga yangu ubuyu.
Nimetoka huko. Yaani huko nikotoka. Mama, nimekutana na bonge la bwana.
We.
Yaani siri imenipenda. Hey, we babu we nitalichuna. Hey, si unanijua.
Akia.
Niko kuchuna niko fasta mwana.
Yaani uko vizuri sana. Kwa hiyo imekuwaje shoga yangu? Maana we ni wa moto, haupoi.
Yaani mimi ni wa moto na sipoi na siboi babu wewe.
Kwa hiyo umeliambiaje?
Unanionaje? Yaani kwa uso huu nani asipende? Kwa sura na umshepu babu wewe.
Sasa shoga yangu, ni stori gani sasa umeniletea hiyo ya kunishawishi mpaka mimi?
Mhm.
Si unajua tena na mimi nina mwaka wangapi huo? Mwaka wa pili.
Mm.
Sina mtu, sina mume. Na hivyo nishatelekezwa mtoto.
Udugu wangu unaishije?
Shoga yangu, si unajua tena wanaume wa mjini.
Mm.
Nipe nikupe.
Yes.
Nitaiweza hiyo kazi mimi?
Kwani siwezi shoga yangu bana? Ah.
Wewe.
Yaani unanifelisha wapi? Unanifelisha wapi?
Hivyo vitu mpaka umezoea shoga yangu.
Mm.
Unajua?
Mhm.
Na unajua tena mwanangu bado sijapata. Kwa hii changamoto ndogo ndogo zinanisumbua. Yaani
Yaani udugu wangu hayo mambo ya mwanao sijui nani kuibiwa uyasahau. Kwani si usharipoti?
sharipoti, lakini yule ndo familia yangu unajua.
Ndiyo, najua mtoto ndo kila kitu, lakini bila mtoto hapa mjini shoga yangu maisha hayaendi. Maana wewe baba mtoto lazima akuletee vile vimatumizi tumizi vile.
Hilo sahau. Mimi ndo mhangaikaji. Unajua ningepata bwana lenye pesa, mbona ningekaa nalo shoga yangu, nikaa na faidi.
Babu wewe kuhusu mabwana, mabwana wapo kama wote. Hata hivyo ndugu wangu, acha mimi nikuache. Ngoja mimi nikahangaike hangaike huko. Na kuhusu hili swala la mjumbe na mwenyekiti, tumwache mwenyekiti atamaliza mwenyewe.
Kweli.
Basi hatuhusu, tushapeleka kesi, hawataki kutusikiliza, watatusikiliza, watajua wenyewe babu, si haituhusu.
Yaani unajua hata tukiendelea kupiga kelele haita ina maana yoyote.
Haina maana tutajikausha tu hapa na hawatulishi, hawatuvishi.
Kwa hiyo ndo unaondoka kazini au ushatoka kazini?
Ngoja mimi nikafanye mahangaiko yangu huko, mimi na kazi.
Ah, kia Mungu, hizo pesa za mabwana wewe watakumaliza.
Hey. Nakwambia na bado.
Hey, uangalie hapa mjini shoga yangu.
Hey. Unanionaje?
Sikuchukulii poa. Wewe ni bei.
Hey. Hey.
Bei tena ya maana.
Hey, ndo ni hivyo babu.
Sawa bwana. Unaenda utafuta ukimwi bado mdogo sana. Kumbe shilingi vidogo vidogo vya 200. Tajua mwenyewe mi yangu macho.
Yaani shoga yangu kila siku kuna kesi ya mwanae, sijui nani, sijui kaibiwa, imeshindwa kuyapuuzia. Babu naye katoto kila siku eti oh, pochi mtoto. Toto lenyewe livuta bangi ile lihuni, sijui kama taliweza. Anaenda mtoto mtoto. Ah, babu achana na mimi.
Hivi huyu mwenyekiti ana maana gani? Ataka kazi mimi? Hajui chochote kazi imepataje? Unashtuka nini mama? Unashtuka nini? Wewe sijui kule na mwenzako mnaenda ni kwa mwenyekiti kule.
Shikamoo.
Shikamoo ya nini mama? Kuwa kama shikamoo mai kuwa upate yako. Wewe je, siamki na watoto ambao wasiojielewa.
Mjumbe, ni kwa nakusalimia tu kwa.
Nimekwambia sitaki shikamoo yako mama. Wewe si jeuri mama. Ulienda kwa mjumbe, kwa mwenyekiti kwa sababu ya kunishtaki mimi niachishwe kazi. Sasa mimi nakwambia hivi, mimi siwezi kuachishwa kazi sababu walonichagua ni wananchi. Waniachishe wananchi, sio wewe. Umesikia mtoto?
Sawa, sawa.
Sitaki urudie tena hii. Haya, kwenda kimbia.
Sawa, sawa basi.
Kwenda. Kwenda.
Yaani wewe mjumbe nakwambia kwa taarifa yako ni utatoka tu.
Unasema nini wewe?
Nimesema utatoka.
Unasemaje? Wow. Cheki. Kumba.
Hivi mwanaume ana maana gani? Kaondoka, kaniacha mimi naumwa tumbo, kaniacha mazingira haya.
Una afungui mlango. We mama mtupeni. We mama. We mama. Mama mtupeni, unisikii nagonga mlango unanichukulia mi boya. Mi sio boya.
Mme wangu naumwa tumbo, umeondoka umeniacha hapo, hujajua kama mimi naumwa.
Yaani wewe hela nimeshakupa hospitali na kila kitu. Acha upumbavu mbwa wewe. Utakuja kufariki dunia hapa. Nimekupa hela uende hospitali. Uendi, unang'ang'ania twende twende twende. Mimi nikupeleke hospitali ili iweje? Tutakula majani hapa. Mambo gani unayafanya haya? Hela nimekupa toka asubuhi. Hujaenda hospitali, una kazi ya kunung'unika tu hapa. Wewe vipi wewe? Usiletee shida hapa ndani bwana. Ningekuwa sijakupa hela mi sawa. Nimekupa hela. Mpaka saizi bado hujaenda hospitali unalalamikia tumbo tumbo.
Tatizo mme wangu tumbo, siwezi kutembea mimi. Mme wangu, mimi nitatembeaje? Tumbo limeniuma sana.
Wewe unadeka mbwa wewe. Unadeka. Kwa hiyo bila mimi wewe hospitali ufike.
Mimi sideki mme wangu,
Kwa hiyo unatakaje?
tumbo limenibana, taratibu utanikalia
Unatakaje? Hebu tumbo hili likoje? Mbona tumbo linauma sana au?
kweli, nauma.
Kwa hiyo ndio maana nakuambiaga wewe una akili. Laiti kuna ungekuwa na akili, ungeomba hata rafiki yako akupeleke hospitali.
Tukana mimi sina haki wakati mimi naumwa.
Acha ujinga huo, utakuja kufa hapa.
Wewe hujawahi kuumwa kama unavyoumwa mimi eh?
Wewe usiniambie habari za kuumwa mimi. Wewe sasa hivi si ndio unaumwa?
Ah? Kwa hiyo unajali wewe pombe, hujali ugonjwa wangu.
Mimi nakula pombe baba. Achana na mimi.
Haya.
Ningekuwa sijakupa hela sawa. We vipi wewe?
Kwa hela yako ndio umeona chanzo
Kama vipi rudi kwenu katibiwe huko. Mambo mengine yeye.
Sasa huko babangu umefika mbali.
Amka. Amka uondoke kwenda hospitali hapa chap chap.
Sasa nitaweza
Sije ukanifia hapa nikapata shida hapa. Nyanyuka.
taratibu.
Nyanyuka, nyanyuka. Haya, nyanyuka. Nyanyuka. Kwani kinachouma ni miguu au tumbo?
Tumbo linaniuma.
Nyanyuka uondoke sasa hospitali hapa, unaburuzika buruzika vipi hapa?
Nipe hata msaada, unishike hata mkono.
Amka, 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 nikushike mkono kwa nini? Hela nishakupa. Cha kufanya ni wewe kwenda hospitali. Mpaka mimi nije ndio uanze kulialia. Nenda hospitali bwana. Nenda hospitali. Hela ipo, nimekupa hela. Unakaa unagalagala tu hapa tumbo tumbo. Una mimba changa nini?
Naumwa tumbo, sina hata mimba.
Ah, nenda basi hospitali bwana. Fungua mlango hapo.
Hata kunipa sapoti hutaki.
Fungua mlango.
Wewe mwanaume gani unajali pombe? Hata kuni
Wewe mimi ndio nimekupa ugonjwa. Nimekupa hela sio ugonjwa. Nenda hospitali. Uende hospitali. Wewe vipi wewe? Wanawake wengine bwana wanaumwa, unawapa hela waende hospitali, wana kazi ya kugalagala hapa. Kwa hiyo tufanye kazi ngapi? Tuwe wahudumu wa wagonjwa na hela tutafute kwa shida na kila kitu. Atakula nini huyu? Mbavu sana. Mimi nalala zangu sasa hivi hapa. Nikinyanyuka naendeleza mtungi. Nakula mtungi pombe. Ala, mpaka mimi nirudi nimsindikize hospitali. Niache kazi zangu za kuingiza hela nimsindikize hospitali. Ah, tajua mwenyewe. Kwanza napumzika kidogo hapa.
Arudi, asirudi, alazwe, atajua mwenyewe. Mbavu. Najua mimi nitamfanyia vyote, nimpe hela. Aya we. Yeye atajua mwenyewe namna. Atatibiwa tu huko, tapiga simu. Mimi sina habari hiyo. Napumzika. Tapata majibu tu bwana.
Haya, mimi ndo naenda hospitali. Mungu wangu, nyuma hivi. Mungu wangu, naomba nifike salama.
Oh yeah, yeah. JY Body Boy.
Pines Fipa Boy.
Mdogo wangu, siamini, nimetokea wapi? Ndo kafikia hivi mtoto wetu. Chanzo nini? Mbona akuwa hivi?
Alikuwa anacheza na wenzie, akamwagilia mchanga kwenye nani, kwenye macho.
Akafanyaje? Kwa kumwaga mchanga ndo hali yake ikawa hivi kabadilika. Mimi mwenyewe mdogo wangu anatoka hospitali, tumbo linaniuma hatari. Hivi nilipata dawa kidogo nafuu mdogo wangu.
Na shida ni nini?
Tumbo tu, sinajua matatizo haya.
Pole.
Shapoa mdogo wangu. Sasa mdogo wangu, kwa hali ya hapa barabarani watu wanatuangalia, inaonekana hatufai. Kwa hiyo mdogo wangu, naomba twende nyumbani, mimi na wewe na mama, twende nyumbani kapata mwafaka.
Sina furaha upweke kwake unazidi wangu moyo, nahisi joto joto, si baridi, ni kwake kibogoyo. Sina furaha upweke kwake unazidi. I'm lonely. I'm lonely. I'm lonely. I'm lonely. I'm lonely. I'm lonely. Na, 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 na. Yeah, yeah.
Pole pole, mshike mtoto.
Kimasomaso na penzi langu, maumivu nayauguza, kinanitoka kijasho, vurugu fululu pila. Duniani mpo wengi sana, ila shida moyo umependa, sijui kwa nini dada, moyo umeushika vibaya.
Mdogo wangu, uwe makini na wanaume, maana wanaume watabiriki.
Wangu moyo nahisi joto joto, si baridi, ni kwake kibogoyo. Sina furaha upweke kwake unazidi wangu moyo nahisi joto joto, si baridi, ni kwake kibogoyo. Sina furaha upweke kwake unazidi. I'm lonely. I'm lonely. I'm
Hapa ndo nyumbani. Nakaa mbali. Taratibu.
Mnakuja wengi wengi hivyo vipi?
Huyu mdogo wangu
Mdogo wako kutoka
yuko hospitali huko.
wewe utakuwa ushenzi wewe.
Ushenzi gani mme wangu?
Wewe hospitali umeenda wewe kuuguza tumbo au umeenda kuniletea watu ambao mimi hawapo kwenye ratiba yangu ya maisha?
Yaani mme wangu nimeenda kule hospitali, yaani nimekuta matatizo. Mdogo wangu nimemkuta kule na mtoto.
Matatizo gani? Mtoto yupi?
Na mtoto huyu hapa anaumwa, mwanangu huyu.
Yupi? Mwanao wa wapi?
Mtoto wa mdogo wangu.
Kwa hiyo mmeona mimi ndio kambi hapa.
Unamuona hali yake.
Ikoje?
Yaani macho haoni. Wewe unamuona hali yake huyu. Sasa hali yangu mimi utafananisha na huyu mtoto?
Kwa hiyo hapa ndio hospitali.
Hamna mme wangu. Nimeona bwana niwachukue aje kukaa hapa kwa dada yako.
Hapa ndio hospitali. Yaani umtoe hospitali mgonjwa umlete kwangu.
Hamna, nimeona bwana niwachukue aje kukaaga hapa kwanza.
Mimi hapa nina godown la wagonjwa.
Tufanye hivyo.
Eh?
Tuwapokee, afu baadaye tutajua tunafanyaje.
Umpokee wapi? Maisha yenyewe unayaona magumu kwangu hapa. Hela za kula zenyewe hakuna. Unakuja na wageni, sijui wagonjwa. Uende kutibiwa wewe, alafu wewe unawatoa wagonjwa huko, unawaleta hapa.
Dada, kwani huyu ni nani?
Be mdogo wangu. Huyu ndo shemeji yako mdogo wangu.
Sasa mbona nakufokea hivi?
Wewe unataka nipokee tu watu hapa.
Hamna mme wangu, tuwasaidie.
Umsaidie nani? Wewe unajiweza?
Sawa mme wangu, nimeamua niwachukue, maanake hapa ni kwa dada yao, naye ndo mme wangu.
Wewe ulinipa taarifa kwamba unarudi na watu.
Sijaweza kukupa taarifa, maanake hali niliyokuta nayo kule.
Wewe unachukua maamuzi.
Hamna, hamna,
Eh? Utajua pa kuwapeleka hao.
hamna mme wangu.
Wewe utajua pa kuwaweka. Achana na mimi wewe.
Naomba tuwasaidie.
Wewe unaweza kuwasaidia?
Ndio maana nimewaleta hapa tushirikiane mimi na wewe mme wangu.
Wewe unadharau wewe. Yaani utaacha hata pombe zangu mimi sitokunywa kwa ajili ya ndugu zako. Wagonjwa wako. Yaani utoe mgonjwa hospitali umlete kwangu. Wewe una matatizo gani wewe mwanamke?
Hamna mme wangu, naomba tuwasaidie.
Usiniguse. Usiniguse.
Naomba, nipo chini ya miguu yako, naomba mimi damu yangu.
Nimekwambia usiniguse.
Tumekaa tangia muda mrefu katika pilika pilika ya maisha.
Kwenu hakupo. Peleka kwenu.
Hamna, nimeona kwanza niwalete hapa.
Wapeleke kwao, hawana kwao. Huyu mtoto hana baba.
Ah, mme wangu, stori ndefu.
Stori ndefu ipi?
Stori ndefu. Naomba tu mme wangu nisikilize, tukae ndani tuongee.
Wewe watoto wako wanakushinda. Leo unaniletea mimi kampuni kama hiyo.
Hamna mme wangu,
Eh? Unaomba nini?
naomba tuwasaidie mdogo wangu na mtoto wangu.
Wewe una msaada gani wa kuwapa? Usinichanganyie rangi wewe. Wewe angalia ustaarabu, kama utaishi nao utaishi nao wewe. Na wewe mimi nahisi kabisa utabaki nao. Mimi sitarudi tena hapa kwako. Wewe kama vipi? Peleka hizo mbuzi zako ndani, achana na mimi, utajuana nao mwenyewe.
Karibuni mdogo wangu, hapa ndo nyumbani. Taratibu taratibu. Karibuni mdogo wangu, mtoto wangu, hapa ndo nyumbani.
Asante dada. Asante.
Karibuni sana.
Asante dada.
Karibuni.
Asante dada.
Aya, kaa hapa hapa.
Mama, kabla ya yote yale, naomba mguu wangu uko wapi?
Niambie. Mguu?
Fimbo yangu.
Ngoja nikuchukulie.
Mama, kwani yule nani aliyokuwa anapokea mama mkubwa?
Niambie mwanangu. Yule babako mkubwa.
Sababu mama, Na baba yuko wapi?
Babako anakuja kukuona.
Mama, hii sababu ni ya baba. Mimi mbona naniliu, ingekuwa mimi ni mtoto mzuri sana. Yaani natamani hadi nione sura yako ila siwezi kuiona.
Usijali mwanangu, utapona sawa?
Sawa mama.
Utapona na utaweza kuniona tena. Sawa? Tumwombe Mungu kae sawa. Sawa? Babako atakuja kukuona.
Sawa mwanangu, usiongee maneno ukali kama hayo mwanangu. Na hata sisi na mama yako tutelekezwa hivyo hivyo, wametulea bibi zetu.
Sawa mama mkubwa, najua uchungu wa kutelekezwa. Na mwenyewe baba yangu hivyo hivyo ametelekezwa. Na huyu mama yangu ndo umemsaidia hapa mpaka tumefika hapa. Asante kwa kutusaidia.
Haya, nashukuru mwanangu kwa kunielewa hivyo. Nitakaa hapa hadi mwafaka utapopatikana.
Haya mama mkubwa.
Haya.
Mama mkubwa, mbona humu papa kimya, hamna hata TV?
Be mwanangu, TV ipo.
Mama mkubwa, samahani nimesahau, kumbe sioni.
Haya, sawa.